Tupo Salasala nyumbani kwa kina GODZILLA na huyu hapa ni mwenyekiti wa mtaa huu shina, mwenyekiti wa shina la huu mtaa ambao anakaa GODZILLA. Mwenyekiti, poleni sana kwa msiba.
Kwanza asante sana.
Nafikiri ningependa tuanzie huku nyuma kidogo kufahamu jinsi ambavyo mliishi na GODZILLA, ni mtu wa aina gani
GODZILLA kwanza moja sasa nianze kwamba nimepokea msiba, mimi nimepata taarifa mida ya saa 10 na nimepokea msiba mida ya saa 11 alfajiri kwamba GODZILLA amefariki. Nilisikitika sana. GODZILLA kama ninavyomfahamu, namfahamu GODZILLA tangu yuko shuleni. Ni mtoto ambaye kwanza ni mtoto mtulivu sana. Alikuwa anaishi vizuri sana vijana wenzake. Kwa kweli huu msiba mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
na haukuwahi pata malalamiko yote kuhusu GODZILLA, maybe labda ni mkorofi mtaani?
GODZILLA kabisa, yani namfahamu tangu anasoma shule, sijawahi kupata malalamiko kama mimi kiongozi, yani haijawahi kutokea yani. Yani nimepokea msiba kwa masikitiko sana kwa kweli.
Taarifa ulizipata saa 11 alfajiri,
Mimi nimezipata saa 11 alfajiri, nimepigiwa simu kwamba kijana wako GODZILLA amefariki.
na baada ya hapo maybe ulipata taarifa za kuumwa kwake?
Za kuumwa kwake, baada ya kufika hapa nikapata taarifa ya kuumwa kwake kwamba alikuwa anaumwa kama ndani ya siku 3 hivi alikuwa na malaria. Bali sasa asubuhi ya mida saa 9 walikuwa wanampeleka hospitali Lugalo, kidai kwamba sukari ilikuwa imepanda sana.
Taarifa ulizipata baada au kabla ya kifo chake?
Nimezipata baada ya kifo chake amefariki,
Ndio ulikuwa umepata taarifa.
nikapata taarifa.
Aha. Sidhani kama itakuwa ni vyema sana nikikuuliza kuhusiana na chanzo cha kifo na nini. Ni vyema tukawatafuta wale ndugu wake wa ndani kabisa, lakini tunashukuru kwa muda wako.
Kwanza mimi nashukuru sana.
Asante sana.